The playlist.
Zimesikika hapa ngoma zako mbili back to back, imesikika Siachani Nawe, then imesikika Nisamee.
Yeah. Yeah.
Wakati zinalizi hapa ngoma umekumbuka kitu gani?
Nisamee Rockstar, Siachanaye Tetemesha.
Tetemesha.
Yeah.
Yeah, this time ndo ambapo Siachani Nawe ilikuwa kwenye ramani kubwa sana ukiachana na So Fine na nini ndo ambazo zilikuingiza kwenye game, lakini Siachani Nawe iliweza kufanya uka blow up na ikaja ikawa moja kati ya project kubwa sana.
Yeah. Yeah, sure.
Then ukaacha kufanya kazi na Kid Boy. Uhusiano wako sasa hivi na Kid Boy ukoje?
Very okay kabisa, tuko poa sana.
Eh?
Yeah, ni miongoni mwa brothers ambao na appreciate. Sijai kumkosea, hajawahi kunikosea, tunaheshimiana, everything iko okay kabisa.
Oh yeah.
Na mrespect sana kwa sababu ujue yeye ndo msingi wangu.
Yeye ndo msingi wako.
Siku zote msingi ukiwa imara ndo unajenga nyumba imara, lakini msingi ukiwa miayusho nyumba haiwezi kufika sehemu yote. Kwa hiyo ni msingi wangu, ndo maana muheshimu sana kuliko chochote kile kwenye industry ya music.
Oh yeah. Oh yeah, sawa.
Yeah.
Wakati huu ambapo umetoka kwa Kid Boy ukaenda tena Nsepa, ulivyotoka Nsepa kukawa tena kuna issue za kufanya Rockstar, na umeniambia hapa Nisamee, unakumbuka Rockstar. Umeonekana ni msanii ambaye unahamahama sana, unatoka Tetemesha, unakuja Nsepa, unakuja Rockstar. Ni kwa nini? Ni kitu gani ambacho unatafuta katika hizi niseme management tofauti tofauti? Like ni msanii ambaye haukai na management moja, na kuna story pia ukikaa na baadhi ya wadau wanasema kwamba Baraka ni mkorofi sana, mtata sana, ndio maana anakuwa anashindana na management nyingi sana.
Hapana, sio kweli. Asilimia kubwa watu wengi ambao wananizungumzia mimi ni wale wananizungumzia kwa stori za kusikia, na ni watu ambao wananiongelea kwa upande wa mambo ya kusikia tu.
Yeah.
Kakutana labda vijiweni, kakutana na mastori.
Sasa ndo leo tuchane, set the record straight, weka story sawa.
Mimi sijai kuwa mkorofi wala sijai kuwa na utata wote, ila mimi nakuwaga ni mtata sana tena, hususan kwenye kazi yangu. Nikiona mtu analeta mambo ya kimiayusho kwenye kazi zangu, hapo ndo utanijua mimi mtata, kwa sababu ujue mimi ndo career yangu, ndo maisha yangu, ndo kila kitu, ndo kitu ambacho kinanipa wadhifa kwenye jamii, ndo kitu kinachonifanya mimi niishi, nilipe kodi, ni maisha yangu yaendelee, nisaidie familia yangu.
Ya mfano ndo maisha yako ya.
Kwa hiyo nikiona kuna vitu vinakuwa haviendi sawa na vile mimi ambavyo nataka kwenye kazi yangu, nakuwa kidogo niko mkali. Kwa hiyo ndo inanifanya sana watu labda wanichukulie niko hivyo, lakini kusema eti mkorofi wa kukabana na watu, hapana.
Ukorofi unaweza sio kukabana na watu, ila kuzinguana tu.
Like,
A little bit, kwa kidogo sana. Kitu gani kilikutoa Tetemesha mpaka ukaenda Nsepa?
ukizungumzia hiyo Tetemesha, kitu ambacho kilinifanya mimi nikatoka ilikuwa ni maamuzi mwenyewe ya Kid Boy, sio hata mimi. Mimi sikumwambia Kid kwamba nataka nijitoe kwenye recording label yako, ila yeye ndo aliniambia to stop kufanya kazi.
Kili ndo alikwambia uache.
Yeah. Kwa hiyo
Sio swala la maslahi kwamba ndo lilionekana ni issue. Ulikuwa unadai maslahi, ulikuwa unahitaji mkebe, Nsepa akakupa gari ukasema mambo yenyewe ndo haya.
hapana, no, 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 no. Sio kweli.
Nimepewa ndinga mimi. Huyu mwache endelee kutetemesha na vibration zake huko.
Sio kweli. Sio kweli. Yaani maka mimi nakumbuka mara ya mwisho mimi kuna mtu nilikuwa na mdate, alikuwa ni bongo movie moja hivi maarufu.
Si ndio nani Agnes Masogange?
Akiniambia alikuwa ni mahusiano. Ah, no, sio Agi. Sasa kumzungumzia ni nani, lakini nilikuwa na mahusiano naye, na kipindi hicho nakumbuka ilikuwa ni wakati wa campaign. Sasa walikuwa wanasafiri, akaniomba nimsindikize. Kuna sehemu alikuwa anaelekea huko mitaa ya Dodoma huko.
Okay.
Yeah. Sasa mimi nilichofanya, kwa sababu nilikuwa najua weekend hiyo sina kazi na nipo tu, nikabidi nimsindikize bebe. Kumsindikiza bebe, nikaja kupigiwa simu na Kid Boy, tayari niko Dodoma, kwamba nilienda bila kwa sababu nilijua sina kazi na hii ni personal issue ya ingiana mambo ya kazi, kwa sababu mpaka imefika, mpaka mimi nakumbuka niliondoka hapa ilikuwa mida ya saa 1 usiku.
Kwa ulienda bila kuaga. Aha.
Sasa mpaka inafika saa 1 usiku, ina maana mtu hajanipigia chochote kuhusu kazi, ina maana najua weekend nitakuwepo tu. Kwa acha niende na demu wangu tukaenjoy. Niko njiani tumekaribia Dodoma, no, tulikuwa tushafika kabisa. Kidi akanipigia simu akasema kwamba kuna show imepatikana Iringa ambapo inabidi niende kesho.
Iringa ya. Yeah.
Sasa can you imagine, naambiwa hivyo, niko mbali huko Dodoma na hakuna usafiri ambao unaweza ukanirudisha labda Dar es Salaam sasa hivi faster ili niende wapi?
Yeah. Faster.
Niende Iringa.
Kwenye show. Na mkwanja umeshaingia.
Aha. Na mkwanja kashatumia. Kwa hiyo issue iliyotokea hapo ni nikamwambia bro, yani naweza nikaja lakini nitachelewa sana kufika kwa sababu sasa hivi ni usiku.
Ukizingatia sasa hivi ni usiku sana, tena usiku wa manane. Nikisema tu kutoka labda nitoke labda tuseme Dodoma labda asubuhi nichukue gari nirudi Morogoro then niunge Iringa, still bado ni yale yale kwa sababu ni masaa mengi sana. Bado nitakuwa nimechelewa. Hiyo ndio ikawa shida. Kidi akaniandikia message, hataki kufanya kazi na mimi. Ikawa kama ni adhabu. Sasa mimi unajua nikachukulia labda hasira tu. Nikaachana naye kwa kipindi hicho, kwanza hasira ipungue nimtafute. Nikawa namcheki akawa nijibu message. Nikimtafuta labda tuzungumze, nikimplease ajibu message. Afu kipindi hicho tumetoa nyimbo ya Nivumilie, nikiuliza kuhusu video yake sijibii wala siambii chochote. Sasa nikaona labda kweli jamaa kamaanisha kanikacha. Ndo akaja leo akani approach kufanya nao kazi, ikabidi nifanye nao. Kwa sababu niliona sasa ni zaidi sasa ya wiki mbili mtu anauliza kuhusu kazi zangu, sipewi update yoyote, siambiwi chochote. Ndio ikawa hivyo, nikawa nimejitoa kwenye recording label yake, nikawa nafanya kazi na kina Royo. Ndio akatokea yale matatizo ya nini na nini, kufutua vitu vyangu YouTube, nikaondolewa nyimbo zangu kwenye YouTube, ikafutwa account yangu, vitu kibao nikafanywa, lakini nikaachana navyo.
Yeah.
Hiyo ndio ilikuwa source kubwa mimi kutoka Tetemesha. Na maana pasingekuwa na mambo hayo nisingetoka.
Okay. Hauoni kama ulikosea ulienda dom bila kumwaga, hata kama ulikuwa unaenda kwa just ku have fun tu?
Naweza kuwa kweli nilikosea, lakini nilihisi kama ni personal issue sana ya kwangu ambaye ingiliana na kazi, na mpaka ujue inafika saa 1 usiku, saa 2 sijaambiwa chochote kuhusu kazi yangu, na maana nikajua weekend hii hakutakuwa kuna kazi, acha ni chill.
Okay.
Yeah.
Sawa, na situation ya Royal mpaka Rockstar nataka ileo tuiclear kwa sababu tunasikia like Baraka ni mtata mtata sana na hama sana management
Ndio issue iliyotokea hapa. Mimi nahama manager, hata management yangu yenyewe akinizingua na ambayo naimiliki mimi naweza nikahama.
ambayo ni ya kwako mwenyewe.
Yeah.
I like that, huh?
Kwa hiyo kuhusu Royo wao ilikuwa ni issue kubwa.
Walikuwa wakupi hela ya mafuta ya gari ni Max walikununulia gari bwana.
Gari ilinunuliwa kwa makubaliano ile. Ile gari hela ilirudishwa, si kwamba ilinunuliwa.
Irudishwe, irudi kwenye show.
Namna ambayo imerudi sitaki kusema ilirudije, lakini hela ilirudi. Hiyo ni sawa gari ambayo nilijinunulia mimi mwenyewe. Sio nilinunuliwa kwa sababu ile nilipewa kama mkopo nikawa nimenunua. Baada ya hapo nikarudisha hela, nikaichange, akanikabidhi kila kitu. Assets zote za ile gari nikapewa, nikabadilisha gari nyingine ikaenda. Kwa maana mpaka mtu ananipa kila kitu amasi ni gari yangu tayari. Yeah.
Miliki ni wewe, eh?
Mmiliki ni mimi. Kuhusiana na mimi kujitoa kule ni mambo fulani hivi ya kimaslahi.
Mkwanja.
Hapo sasa ndo tunakuja kwenye swala la maslahi.
Kwamba ulikuwa ulipwi vizuri.
Nakumbuka kuna show moja tuliandaa, ilikuwa ni Mombasa, ilikuwa ni show ya Mombasa. Kwanza tulianza na show ya Tabora. Nifanya show Tabora, ilikuwa ni mimi na Ruby. Nikauliza mtonyo wangu, naambia bana mtonyo umetoka, tutakugei, wewe twende tukafanye kazi. Nimepiga kazi, hela yangu haionekani. Naulizia kuhusu hela yangu, mimi na majukumu yangu kibao, watu wanavyoona na tweet au na posti kuhusu shows. Hata wazazi pia muda mwingine wanakuwa wanataka waone mtoto wetu anafanya nini. Hela yangu haionekani. Show imeshona kinoma. Nikakausha. Kwa kuna show nyingine Mombasa.
Yeah.
Tumetoka Mombasa tumepata hela sana. Ilikuwa mimi na Stamina nakumbuka hizo show. Zilikuwa kama ni show 3 hivi.
Oh yeah?
Ilikuwa ni Mombasa, ikawa na kuna sehemu mbili tatu huko huko Kenya. Nimepasahau Kenya ndani ndani huko.
Mlikuwa mnafanya kama ziara fulani.
Mimi na Stamina. Tumetoka huko naulizia hela yangu pia haionekani. Sasa hapo ndo nikawa mkorofi.
Show ya pili hiyo.
Show ya pili. Sema jamani hela yangu vipi? Mbona sielewi? Maana nafanya kazi afu hakuna hela naiona, afu mimi sitokaa nikavumilia hichi kitu. Nikaona watu hawataki kunipa jibu linaloeleweka kuhusu hela yangu. Nikawatumia barua kwamba nataka nivunje nao mkataba ni move on. Ndiye na mambo yangu, kwa sababu mimi sifanyi kazi kwa ajili ya mtu au kumnufaisha mtu au kumfanyia mtu. That's my career, that's my work. Kama ambao mtu yeyote anafanya kazi yake na anahitaji kupewa pesa baada ya kufanya kazi au before hata kufanya ile kazi.
Oh yeah.
Yeah. Kwa hiyo ilikuwa ni hela.
Okay.
Yeah.
Ukapepea ukaenda Rockstar.
Yeah.
Rockstar vitu vikabadilika, makolabo yaka happen, safari nyingi, interviews kubwa.
Yeah. Yeah, sure.
Yeah, na yenyewe hauko tena Rockstar.
Yeah.
What happened? Nini ambacho kilitokea?
Kuna matatizo tofauti kabisa na hayo mengine yaliyopita.
Hayo ambayo yaliyo
Issue ya Rockstar ilikuwa ni utoaji wangu wa kazi. Ujue mimi ni artist, mimi na mashabiki zangu na fan base yangu ambao ujue mimi Rockstar amekuja kunifuata, kuni approach kufanya nao kazi.
Wao ndio walikufuata.
Tayari mimi, yeah, of course. Nikiwa tayari na fan base kubwa ya watu na mashabiki wengi sana watu. Na tayari nilikuwa nishajenga empire yangu, sio kwamba ni mtu nilikuwa labda ndo naanza kutafuta empire.
Yeah.
Kwa tayari na empire yangu kubwa sana. Na pia waliona kabisa kwamba na kitu cha ziada, ndio maana pia wakataka kufanya kazi na mimi kama ilivyokuwa the same pia kwa kina Mgalula.
Yeah. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo kitu kilichotokea hapo ni unatoa nyimbo moja. Mimi tangu niende Rockstar nimetoa Nisamee huu mwaka wa pili sasa.
Good deki.
Si ndio? Inaenda mwaka wa pili nyimbo moja Nisamee. Tukakaa kama mwaka huu mwezi ulikuwa mwezi wa pili wa tatu tukatoa Acha Niende. Kuna gap gani hapo mpaka sasa hivi?
Nisamee ilitoka under Rockstar.
Under Rockstar, hata Acha Niende ilikuwa under Rockstar. Hiyo kilichotokea ni utoaji wangu wa kazi. Mimi na nyimbo zaidi hata ya 50 ndani, alafu natoa nyimbo mbili kwa mwaka, ni kitu ambacho siwezi kuivumilia.
Lakini hamkuongea.
Niliongea hilo swala, nimeliulizia sana. Naona hamna kinachoeleweka. Nikaona kabisa hata namba zangu zinaanza kushuka. Kwa maana unavyoacha kutoa nyimbo, wasanii wenzako wanatoa zaidi hata ya nyimbo 5 kwa miezi miwili, wanatoa wengine mpaka 10 kwa miezi miwili, alafu mimi na nyimbo 2 mwaka mzima, ni kitu ambacho siwezi kukikubali. Ukiulizia unaambiwa bana, mwezi ujao tunaenda kushoot, tutoe video nini na nini na nini. Ikifika wakati huo unapigwa tena mdomo, unawekwa pending. Na ni kitu ambacho mimi kama mimi mtu ambaye mimi ujue nimeingia Rockstar kufanya nao kazi, sikuingia kufanya kazi na Rockstar kwamba naona sifa kufanya kazi na Rockstar. Nimeingia pale kujenga career yangu, kwa maana kuongeza fan base yangu, kwa sababu ni management makini na management kubwa na ni watu ambao wanafanya kazi kiprofessional. So nikaona kabisa hii inaweza kunifikisha malengo yangu au plan zangu ambazo ninazo kwenye muziki wangu. Lakini nikaona ni tofauti na ambavyo nilitegemea. Nyimbo unapangiwa namna ya kutoa, yani management ndio inapanga, na kati kuna nyimbo nyingi. Ukiulizia kuhusu nyimbo naambiwa utatoa mwezi ujao, mwezi ujao unafika utoi, unapita tena mwezi mwingine utoi, mwezi mwingine utoi. Hata kama ungekuwa ni wewe ungefanyaje?
Lakini sasa kwa wakati mnaingia kwenye makubaliano, kwenye mkataba, hivyo vipengele vilikuwa viko sawa Baraka au kuangalia, au mkataba ulikuwa wa yai kama ilivyokuwa kwenye interview ya MTV?
Vipo. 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 Vipo hivyo vipengele vipo, na sitaki kuongea hivi, sitaki kuvizungumzia sana.
Kwa sababu kwamba ina maana kama vipo ni kwamba vilikuwa vinasema utatoa ngoma moja kwa mwaka mmoja na ulikubali, ndio maana ukasign.
Hapana, sio kweli. No, sio hivyo. Nisingekubali kusaini mkataba wa hivyo. Ilikuwa ni kila baada ya miezi kadhaa ambao sio mingi sana.
Ngoma zinatoka.
Sitaki kusema ni miezi mingapi, lakini ilikuwa ni kila baada ya miezi kadhaa unatoa. Lakini sasa inapita hiyo miezi tena hata ya mara mbili yake na mara tatu yake, hamna nyimbo ambayo imetoka, na ukiuliza hamna jibu unalopewa.
Unasikilizia.
Na yeye mshindi.
Sasa hizo ngoma ambazo umesema zipo kama 50 utakuja utazitoa au zinakuwa bado ni
Subiri uone moto wa Bana Music. Ndio watu watajua nini maana nilichokuwa nikikimaanisha kutoka Rockstar.
Okay. Sawa, na unavyozungumza kwamba kama namba yako imepungua, story hii ndio ina connect moja kwa moja na video yako mpya. Sometimes like namba za views kwenye YouTube haziko nyingi ukilinganisha na kazi zako za zamani. Ulikuwa ukitoa namba zinaamka na nini? Unafikiri ni inaathiri hiyo kweli au ni kitu gani?
Kwa maana ya namba sio YouTube wala sio views.
Yeah, viewers zile.
Namba kwa maana hata ukiangalia labda followings wangu wa Instagram, ukiangalia watu wanao download labda wimbo, nikitoa labda wimbo hata umevuja, unaona kabisa hauna attention kubwa, kwa maana ya kwamba watu wanatoa sana nyimbo, kwa watu muda mwingine wanakaa wanamsahau Baraka. So mtu muda wote atakaa mfikirie tu Baraka, wakati wasanii wapya kila siku wanakuja na nyimbo mpya zinatoka kila siku. Kwa hiyo kwa upande wa YouTube kuna mchezo fulani mchafu unafanyika sasa hivi, na ambao hata leo nimecomplain sana, nimezungumza na MX Carter.
Mchezo gani huo?
Nyimbo yangu kwa mfano kama jana ilikuwa ni namba 7 on trend. Ukiangalia video za watu wengine kuna namba 40, afu yani inasoma kwenye trend namba 40, lakini views wake ni laki nne na ni milioni 4,400,000. Mwingine inasoma namba 10, ukiangalia kwenye YouTube yake views ni 580,000. Lakini mimi eti ambaye na 23,000 nasoma namba 7. Kwa nini iwe hivyo?
Kwa kabisa kuna mchezo kwenye YouTube yangu ulikuwa unafanywa, watu wana block views wangu, kwa sababu mimi nimeshazoea nikitoa nyimbo kwa siku moja, per one day lazima nipige views 100,000, 70,000.
Nani ana block viewers?
Sasa sijui hapo ni nani, kwa sababu hata MX mwenyewe kanambia kuna mchezo mchafu unafanywa kwenye YouTube yako. Hapa penyewe kuna sauti naweza nikaiplay, nimetumiwa na shabiki yangu miongoni mwa admin wa magrupu yangu ya WhatsApp kwamba kuna shabiki kutoka Dubai analalamika kama video yangu ukifungua kwa upande wa Dubai haifunguki.
Okay.
Lakini kuna video za wasanii wengine Tanzania ukifungua zinafunguka. Which means kuna mchezo ambao unafanywa. Si naweza nikaiplay au nikausha.
Play, play, play. Yes, play.
Kwenye mitandao yenu wanafanya vitendo vibaya sana, unajua, yaani wanafanya, ingekuwa ya kipusa ingekuwa inakwenda moja kwa moja, lakini kama ya watu wengine wana ubaguzi, umeshafahamu hiyo, mtu anachezea. Yani kama Baraka hajawa vizuri kuiangalia mitandao yake hivi akaunti zake vipi, si nikuambie vipi, itakuwa hivyo hivyo na hatutofika mbali, maanake wanatustopisha tusifike mbali. Hiyo inachezelewa, umeshafahamu.
Wewe ni miongoni mwa mashabiki zangu ambao wako Dubai.
Wa moto, eh?
Kanitumia.
Eh.
Kwa hiyo yani ukiwa Dubai au hata Kenya hapo ukifungua video yangu YouTube haifunguki.
Sasa Baraka,
Nimetumia mpaka message note hiyo.
unahisi nani anacheza, anafanya mchezo mchafu kwenye akaunti yako ya YouTube ili ukose hao viewers? Umeniambia video ambayo iko trending namba 40 ina viewers wengi.
I don't know sasa.
Ya kwako iko trending namba 7 ina viewers wachache.
Wengi wachache. Wewe ni kama kuna mchezo mbaya. Alafu sasa mchezo mmoja wa juzi hata ukimuuliza hakimu hapa anaweza kaongea. Video yangu inafika labda viewers 20,000. Baada ya masaa mawili narudi 18,000.
Kuda.
Yeah. Ina maana kuna kitu ambacho kinafanyika kwenye YouTube yangu, na yote ili kunifelisha mipango yangu na ionekane namba yangu kweli imeshuka. Fanbase yangu mimi nashukuru imerudi vizuri kabisa.
Yeah.
Comments za watu, watu wameenjoy muziki wangu, mpaka comment YouTube zinafutwa.
Comments YouTube zinafutwa.
Yep.
Nani anamiliki akaunti yako? Nani ana access ya akaunti yako?
Alikuwa ni MX Carter, lakini kaniambia kwamba Seven Musha pia ni admin wa miongoni mwa
7 wa Rockstar.
Rockstar. Yeah. Ni admin wa YouTube yangu, yeah.
9 admin. Kwa wakati unaondoka Rockstar bado walikuwa na uwezo kwenda ku access account yako.
Kwa sababu kulikuwa kuna makubaliano. Yeah.
Okay. Lakini account ni ile ile ambayo ina content zako za nyuma na nini.
Naifuta sasa hivi, nataka nifungue account mpya. Kwa muda sio mrefu tutawatangazia watu account yangu mpya, tuta upload video upya kabisa, tutaanza kama moja. Alafu je tuone ni kweli kinachotokea.
Okay.
Yeah.
Yeah. Na wewe pia una uwezo wa kuingia na ukaangalia hizo mambo yote ukiachana na MX na MX Carter na 7.
Kuna mtu mwingine alifanya hilo swala.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo inaenda 20,000 alafu inarudi tena 18,000. Hii kitu kama sielewi, yeah?
Chunguza kwenye YouTube yangu ndio utajua hicho kitu.
Okay. Na hiyo experience umeipata kwenye hii video tu.
Tu sijai kuona kwenye video yote.
Damn.
Na kwa nini iwe ni video mimi baada ya kujitoa Rockstar? Maana kuna kitu nafanyia. Mimi sitaki kushtumu kama ni Rockstar ndo anafanya huo mchezo au ni watu wa Rockstar au ni MX, lakini kuna mchezo ambao unafanyiwa mchafu kwenye kazi yangu.
Okay. Unaamini lile swala ambalo mara nyingi watu wanalisikia watu wananunua views YouTube? Kama hizi views zinapungua, ina maana do you believe kwenye hizo mambo za kununua views and stuff?
Hapana. Inaweza ikawa pia, japokuwa mimi sijai sana kuamini kama mtu anaweza kanunua views YouTube, lakini naweza nikaliamini pia hilo kutokana na situation ambayo imenitoka sasa. Kama mtu anaweza kupunguza YouTube views anashindwa kweli kuongeza, inawezekana pia.
Okay.
Hapo huwa sipo sure sana, sababu sijai mimi kununua views wala sijai kushuhudia mtu akinunua views.
Yeah.
Yeah.
Okay, sawa. Baraka the Prince, time imeenda fast sana. Right about now, ngoma gani ya kwanza unaibonyeza na kwa nini? Then mastori kibao yaendelee.
Wimbo wangu wa kwanza kabisa kwenye the playlist ni wimbo wangu mwenyewe Sometimes, ambao ni wimbo wangu mpya. Yeah, nimeuchagua kwa sababu ni wimbo ambao naupenda sana.
Sometimes.
Mimi wimbo nimerekodi tangu mwaka jana.
Toka mwaka jana.
Tangu mwaka jana, lakini nimekaa ndani.
Umekaa ndani tu.
Tangu nipo Rockstar naweza kusema. Yeah, umetoka mwaka huu. Mapokezi yake yamekuwa ni makubwa sana.
Okay.
Comments za watu zimekuwa ni kubwa mtaani. Yeah.
Oh yeah. So sometimes Baraka the Prince, boys and girls,
The playlist.